E bwana, sasa hivi kinachozungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni ngoma mpya au wimbo mpya wa Diamond pamoja na crew yake yote ambao unaitwa Karantini. Sasa huu wimbo umezua gumzo sasa hivi mitandaoni, lakini vile vile kuna mambo mengi ambayo yameambatana na huu wimbo. Kama tunavyojua kwamba Amber Lulu pamoja na Gigy walikuwemo kwenye ule wimbo, au sio?
Ya, kabisa.
Ya watu ambao walikuwa mara ya kwanza kwanza ni maadui eh? Walikuwa ni maadui, yani walikuwa wameshakosana, walikuwa wameshakorofishana.
Wameshakosana kidogo.
Gigy Money design kama akatoa shit kwa Amber Lulu na kumwambia kwamba Amber Lulu si level yake, Amber Lulu bwana si rafiki yake, ushikaji haupo tena, unajua zile unakumbuka kipindi kile ambapo Amber Lulu anatoka, ndo hicho hicho kipindi ambacho Gigy pia alitoka, au sio?
Ya. Gigy Money alitoka.
Ya lifestyle lao walifanana wote eh?
Ilikuwa inafanana sana kabisa.
Kweli na kila mtu ulikuwa ukimwongelea Gigy basi lazima umtaje na Amber Lulu. Hata kwenye show walikuwa wanaenda pamoja na nini, so company ilikuwepo ya kutosha. Tatizo la Gigy ni la Amber Lulu na tatizo la Amber Lulu ni la Gigy. Lakini baadaye ndo hivyo skendo zikaja zikavuma kwamba Amber Lulu pamoja na Gigy hawapatani na Gigy Money akathibitisha hilo. Lakini hii ngoma ya Karantini imewakutanisha.
Kwenye kipande ambacho ameimba Queen Darleen, anakuja anaonekana amekaa na washikaji zake wote ambao ni Amber Lulu na Gigy Money.
Kweli.
Ya, kwa hiyo inaonyesha kama vile wamerudi kabisa, yani kwenye ile urafiki wao wamerudi tena sasa.
Kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo ngoma imerudisha, ngoma ya Karantini imerudisha.
Imewarudisha na maybe walipatana kitambo hata kabla ya ngoma, ndio maana hata kwenye hiyo video wakaonekana kufanya wote kwa pamoja, na inavyoonekana ni kwamba Queen Darleen ni rafiki yao sana eh?
Ya, sana.
Unajua pale zamani Diamond alikuwa anapewa sana company na wadada. Sehemu yoyote ambapo Diamond alikuwa anaenda basi lazima mkute ameenda na hao wadada. Sasa baada ya hiyo ngoma kutoka, Diamond kama masaa matatu manne yani ya nyuma kabla ya ngoma kutoka aliweza kuachia picha kama 10 kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zinaonyesha design kama yuko kwenye swimming pool, au sio?
Ya. Ya, kabisa.
Ya amevua shati na nini, so hizo picha zilikuwa zinaongelewa sana mitandaoni. Sasa Amber Lulu baada ya kuziona zile picha akaamua kumfungukia bwana mazima live, au sio?
Kabisa, yani ya.
Ya unajua wanasema ukitaka kitu lazima ukifungukia, au sio?
Kabisa.
Hamna kitu chochote ambacho kinajileta chenyewe pasipo kukifungukia.
Kiurahisi.
Ukizingatia Diamond ni superstar, so ana mambo mengi ana mambo mengi ya kufanya.
Ya kufanya mengi sana, mengi sana.
Sasa Amber Lulu bwana akaona okay, kwanza kitu ambacho alikifanya amemuweka kwanza kwenye profile yake ya Instagram huko kwenye ukurasa wake wa Instagram official ameweka picha ya Diamond, au sio?
Ya.
Na hapa chini akaja tena akaona haitoshi kumweka kwenye profile, bali akaja pia kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio?
Posti picha. Kabisa.
Ya picha kama ambavyo unaiona hapo, na kuambatanisha ujumbe ambao unasema kwamba jamani, huyu kaka nimemtamani. Anasema huyu kaka nimemtamani, mtume roho yangu mimi, kwa nini lakini nimekuwa na tamaa kiasi hiki jamani? Akamwekea akamhashtag pale, akamtaja Diamond, nifikirie na tamaa yangu. Unaona, anasema kwamba jamani, huyu kaka nimemtamani, mtume roho yangu mimi, kwa nini lakini nimekuwa na tamaa kiasi hiki jamani? Anasema Diamond, naomba nifikirie na tamaa yangu. Inavyoonekana ni kwamba anamwomba Diamond amfikirie, au sio?
Ya, kabisa, yani unajua yani afu sio kwamba hii hapa ni jokes. Unajua mtu fikia hadi anakuweka profile afu anaposti na picha yako anaandika maneno kama haya. Ya, unajua sometimes watu wanaweza kuchukua labda atakuwa anatania tu, unajua kwenye hiyo video ameonekana hapo watu wamekaa na dada yake labda hamna anatania hamna. Lakini issue inaonekana iko serious kabisa, yani kazamilia anazofanya kitu kama hicho.
Unajua hawa watu sijui, mi nafikiriaga na waza tu kwamba hivi watakuwa na wapenzi, yani mtu kama Amber Lulu, Gigy Money tunajua ana mpenzi wake ambaye wamerudiana hivi karibuni.
Yeah.
Sasa kwa upande wa Amber Lulu kidogo kuna shida, yupo single.
Alikuwa na mpenzi wake yule wa Kenya, yule nani Prezzo, yule msanii yule alikuwa ni msanii wa Kenya yule, alikuwa mpenzi wake. Siku hizi sioni kama wapote, maana zamani kama picha picha sana wanapostiana, na siku hizi yani Amber Lulu sasa hivi anaonekana katulia, yupo single.
Yupo single. Na huyu mdada sasa hivi bwana akawa na mwili fulani hivi mnene, anafutuka sana, lakini naona anapiga gym, au sio?
Anaenda gym. Anaona juzi kaposti picha yupo juzi mbona kaposti video yupo gym anapasha nini, na watu wakasema bora bwana umejielewa, maana umeamua kuingia gym ili urudishe mwili wako.
Kweli. Kweli.
Lakini kifupi mwili wako ameshanenepa sana.
Ya ameshanenepa, alinenepa ghafla tu from nowhere.
Ya, kabisa.
Sasa naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Queen Darleen ndo mtu wa kwanza ambaye alikuja kuweka vimoji fulani vya kucheka na kusema jamani jamani, mimi simo. Akasema jamani jamani, mimi simo.
Naona Amber Lulu akaja akamwambia picha ni kali bana, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Wa kwanza mwingine huyu hapa anasema kwamba punguza shobo wewe, kamtamani mkali wenu. Kuna mwingine akasema kwamba atakutinginya wewe na watoto juu. Kuna mwingine akasema kwamba anasikia baridi jamani. Kuna mwingine akasema kwamba mwambie. Kuna mwingine akasema kwamba tamani mbaya. Kuna mwingine akasema kwamba Jumapili naomba mcheki. So unajua Jumapili kuna sherehe kubwa eh?
Ya kesho, ya ni kesho, ni kesho ambayo ni siku kwamba ni siku ya kupiga shangwe. Ya.
Ni siku ya kusherehekea bwana. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema siku hiyo ni siku fulani hivi ambayo itakuwa ni amazing. Kwanza kuna punguzo la bei, kila mtu anaruhusiwa kupiga kelele, watu wote ambao walikuwa ndani basi watoke wafanye biashara zao.
Alisema kwamba leo ndo atatoa tamko la punguzo la vinywaji. Kwa sababu
Vinywaji. Kwa hiyo wale wote ambao wakina Pierre Liquid basi nadhani kesho itakuwa ni mambo mshelele. Naona hapa mwingine anasema kwamba mji mzito huu. Kuna mwingine akasema kwamba acha tamaa. Kuna mwingine akasema kwamba looking good. Kuna mwingine akasema kwamba ongea na mimi vizuri dadangu, najua hutaamini. Kuna mwingine akasema kwamba Simba kama Simba. Kuna mwingine akasema kwamba walai nimecheka kwa sauti. Kuna mwingine akasema kwamba kumekucha kumekucha. Kuna mwingine akasema kwamba mpe kwa Mparangile lol no. Kuna mwingine akasema kwamba uogopi. Kuna mwingine akasema so unajua sasa hivi Diamond yupo single eh?
Yeah.
Ya, yupo single ndio maana changamoto kama hizi kidogo wanaangalia fursa au sio?
Watu wanaangalia fursa. Watu wanaangalia fursa. Kwa sababu jamaa sasa hivi kwani ana mtu hana mtu. Kwa watu wanaangalia fursa sasa hivi kwamba labda nikiongea mimi naweza akanifikiria. Lakini unahisi kama vile Diamond anaweza akatoka na Amber Lulu.
Sijui uweze ukajua. Mwingine hapa anasema kwamba kumenoga brother, chukua dada yangu huyo Mbeya girl Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema kwamba da jamani wewe. Kuna mwingine akasema kwamba kumekucha sasa. Kuna mwingine akasema kwamba haleluya. Kuna mwingine akasema kwamba ajibebishe hivyo hivyo lazima kukubali tu. Kuna mwingine akasema kwamba caption ni nzito kweli. Kuna mwingine akasema kwamba ajishikilie wewe. Kuna mwingine akasema kwamba kula nyama hiyo Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba oh, litakufa jitu mwaka huu Amber Lulu. Unajua watu wanamshauri pia Diamond aweze kupita naye au sio?
Yeah, kweli.
Kama yeye ni mtoto ni jamaa wa watoto basi hata Amber Lulu nahisi yuko pale na amemhitaji mwenyewe. Unajua yani ni kitu ambacho yani ni mdada ambaye kakuhitaji mwenyewe au sio?
Yeye mwenyewe tu.
Kuna mwingine
Lakini sasa sometimes unajua bana anaweza kafikia hivyo kweli Diamond akafunga akamwambia basi njoo siku fulani ni aje, akamhitaji afu akakataa. Sasa unajua bana ile tu Diamond kwanza anajua hawezi na ndio maana unajua bana unaweza kumwambia basi nimekubali. Alafu akawa labda kama umempigia simu akarekodi, kama umemwandikia message akaitunza. Unaona mwisho wa siku aje akudhalilisha. Kwa ni issue ambayo Diamond ni vigumu sana kufanya.
Kuna mwingine akasema kwamba dada tuachie Simba wetu. Kuna mwingine akasema kwamba unataka kumbemenda mtoto wa watu sio? Kuna mwingine akasema kwamba tamaa mbaya Amber Lulu. Kuna mwingine akasema kwamba we chizi kweli yani, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba daladala hiyo utawahi siti ya mbele Amber Lulu. Kuna mwingine akasema kwamba shauri yako Tanasha anakubroko. Kuna mwingine akasema kwamba hata mimi bana we mtu mzuri kama nini. Kuna mwingine akasema kwamba oh, eti nyegezi kama nyegezi. Kuna mwingine akasema kwamba oh, jamani kuna comment za watu wametiririka mambo ya ajabu. Kuna mwingine akasema kwamba nyie ndio mnatuletea ukimwi. Mlizini na sokwe jamani. Unajua hata kule China wanasema wameleta ugonjwa wa corona sababu
Corona kwa sababu wanakula vitu nyama ajabu ajabu, nyoka nini kakuona vitu kama vile manini mapaka.
ya kula vitu vya ajabu ajabu au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba Amber Lulu angalia, usije ukatuletea ukimwi kwa sababu unaonekana unapita kila kona au sio?
Ya kabisa. Kwa watu wanamlaumu.
Lakini hata Gigy Money nilishawahi kusikia amefanya interview anaongea kwamba yeye Diamond akimkubalia akimkubalia anampa sehemu yoyote ila haijalishi watakuwa vichakani, watakuwa kitandani, watakuwa wapi.
Yeah. Ya kabisa. Ashaye kusema hata kwamba yani Gigy Money ashaye kuongea kwamba yani yeye Diamond akimhitaji afu yupo na mume wake ambao kwa muda huo labda amelala naye kitandani afu Diamond akimhitaji usiku kwamba anakuhitaji anamwacha mume wake afu anaondoka kwa Diamond.
Design kama anampenda sana pia Gigy Money.
Kwa maana yake anamkubali sana.
Yeah.
Yeah, sawa.
Bwana, wewe una maoni gani? Dropsha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.